Bwana, Wanyarwanda tunawaambia hivi, Wanyarwanda tunawaambia hivi, tuko na secret zenu zote, tuko na mainformation zenu zote, sambaza audio, hakuna kulala leo ndio bonane, leo ni bonane, hakuna kulala. Sherehe ya ajabu. Minembwe walikuwa wanaita ni Geneve, ile Minembwe kwamba hapa ndo hakuwezi kufika risasi. Depuis Kapangwa Kongole afike Minembwe, depuis Kapangwa iko askofu wa Katolika na Minembwe kuko masilaha mengi sana chini ya budongo, tunajua. Lakini tofauti na hiyo, tumeambiwa sasa hivi kwamba babu waambie, babu Felix Bwembamba waambie Wanyarwanda waache kuvua mateni, wanaanza kuingia kuraia kwamba ni wa civil. Soda kuvua teni saa hii utakamatika na utajulikana huko soda. Kimbia uende Rwanda. Message simple, kimbia uende Rwanda, pitua Samboseni uende umpatie dada yako kule. Kimbia uende Rwanda na wapro Rwanda wote we wako Kenya, Uganda na South Africa, muende muvuke muende Rwanda kule, ndo mtajengewa, batabasifia, batabambia mlikuwa nao pamoja, watawapatia mangombe kule. Ngombe ile miswaki, ng'ombe imiswaki, ng'ombe imiswaki. FARDC msiwahi kula ng'ombe. Hiyo ndio sherehe mtakia kufanya ya bonane bonane bonane. Kwa banavuka mtoni ambao mto unaitwa Lwiku. Vita vimisha wa kwanza soda wa FARDC wazalendo wanaanza kuvuka Lwiku, wenye wanajua milima ya huko Minembwe kutoka Kagenge kuvuka Lwiku. Utuambie Lwiku, ukivuka mto Lwiku, yani hapo ngambo ya pili ya Lwiku ni sehemu gani? Wewe una majibu, tuambie kuma commentaire, leta commentaire. Wale wenyewe washajua Minembwe, kama jeshi lishavuka Lwiku, hapo ni sehemu gani kuvuka Lwiku? Taku. Eh? Wanavuka Lwiku, mto Lwiku wanavuka, hapo ni sehemu gani? Merci. Wale watu wenyewe walifungiwa manyumba waishafunguliwa, vouloir ou pas, waishafunguliwa. Aeroport ikikamatika pale kutakuwa ndo deuxième Kinshasa, kutakuwa wanajeshi mpaka yani majani ya mti haitatosha, majani ya mti, kutakuwa jeshi la hatari. Oh, walienda kamata wanajeshi Tanzania. Watanzania wanaanza kupigana kama Kongomani. Watanzania waishapigana wapi? Wewe joueur ambao hujacheza unashasema kama mimi najua naweza funga Kongo na huna timu. Sisi tunaenda kila siku mapambanoni, tunajua, tunacheza, tunapigwa, tunapigana na ndio formation zinaenda zinaendelea. Hapo kuna nguvu kali. Hiyo itatupatia heshima bumanchi bote jirani hapa. Butatuheshimu kwa sababu bichwechwe biko pale, bima anakonda biko pale, bifulu uchu waza waza biko pale, sowakedwa sowakedwa sowakedwa. Pole sana, pole sana Wanyarwanda ambapo mliwaza kwamba serikali inaweza ikashindwa na kabila kadogo, kwa sababu walikuwa wanawaachia serikali ni serikali. Kwa sasa hatusikii pusi kulia, pusi kulia, yani pusi imeshikwa na panya.
Jambo sana DP, asante. Nafuata ile video natuma, hata leo kulikuwa affrontement kule Chivanga, maanake ilikuwa affrontement nguvu sana. Ile eneo yote ya kuparki ya Chivanga kushuka kule carrière mpaka yule ya miti kulikuwa affrontement. Mbo wenye walikuwa pale miti ndio wanasema kama mchana wote walishinda wako na somba ambulance za maiti. Hasa kuko avion yenye toka Rwanda ilienda renforcer kamata maiti kuniweza kuparke, zikakamata magari zikapanda mbo maiti wakazibeba Rwanda. Officier ba M23 ba Congolais ndio wenyewe walienda zikiwa mule muinera ya Kavumu, manake baka différencier maiti za ba M23 ba Congolais wakaenda sikia mwele miti na zao za Rwanda zikaenda kule Rwanda, na njo hivyo kulikuwa affrontement. Kisha mukati ya yule inera njo bale baeme balitosha mateni na bakatupa maarmes, hasa ba civil balilokotele maarmes na mateni zenye balikimbiana bako na tosha juu ya hali ya vita yenye ilizuka kule, na mpaka hivi nawaza situation haiko mzuri, mboga iko mingi sana kuona wale bataki wanakufa mbo hatujui bangapi walikufa kwa bazalendo, lakini hakuwezi kosa ba victime wenyewe walikufa. Ndio vile me vita iko mubaya na bakiendelea vile CSK baza fika msantre miti mwa masiku hatujui, lakini ndio vile situation iko bien. Merci.
Ewa na basoda banatoka kule yulu kule Chivanga juu bako na mama zabo bako na kimbiana mu aeroport, njo banagonga mbatu hapa Kabuga, banagonga batu hapa Kabuga moshere usikie juu banatoka kule Chivanga bako na maelembeza hapo kule usikie jaribu na kuwaka ule mbele wanampatia seke hapa mehajue kama taishi basi mapenzi ya Mungu sasa tu ndio vitu.